Sio level zao.
Sio level zao.
Yeah.
Da, kweli sio level zao.
Mikwara hiyo.
Mkwara kinoma yani. Imekwaje? Mbona jina linatisha man?
Yeah, sio level zao.
Sio level zao.
Yeah, ndo nitaitambulisha.
Ya, yani kila swali mnahisi jibu lake itakuwa sio level zao tu.
Yeah.
Kabisa kabisa. Kwa nini umetoa hii nyimbo sio level zao?
Nimetoa kwa sababu nimeona niende kidogo tofauti.
Yeah.
Yeah.
Mara kwanza nakumbuka ulikutana na chance fulani hivi. Naona bwana ya yule jamaa ambaye ametokea zake Sweden. Naona alikuwa anataka watu ambao wanaweza kuimba wakafanya kazi, au sio?
Yeah. Yes.
Na wewe ulikuwa mmoja kati ya washikaji ambao walieleweka siku ile au jamaa aliwakubali.
Yeah.
Imeshaje ile project?
Tunaongea, bado project inaendelea.
Okay. Okay.
Yeah, jamaa yuko Zanzibar sasa hivi.
Sasa hivi kwa Zanzibar, okay.
Yeah, kwa hiyo tunaongea.
Au sio?
Mungu akijali ya mambo yatakuwa fresh.
Amen. Hebu tupe maelekezo kuhusiana na Kidude. Kidude tangu day one imetoka mpaka sasa hivi mafanikio yamekuaje?
Yeah, Kidude ni ngoma ambayo imefanya vizuri kwa sababu ndani ya mwezi mmoja haijawahi tokea mimi ni kuachia ngoma kama ile, sikutegemea.
Yeah.
Imepiga viewers 12,000.
Da, kweli.
So yeah, imeenda vizuri, ndio maana pia imenipa tena nguvu ya kuachia ngoma mpya ambayo iko audio YouTube tayari.
Ni step kubwa tunaonyesha. Yeah.
So video naachia nadhani kama sio leo, kesho itakuwa tayari pia itakuwa ina.
Da, okay. Da, big time, big time. Unaniambiaje B?
Nakubali.
Any question?
Question nayo pia.
Yeah.
Yeah.
Kwako kuwa na viewers wengi au wachache ina maana gani kwako wewe kwenye ngoma yako unapotoa?
Kwangu mimi kuwa na viewers
Wengi au wachache kwenye ngoma ambazo unatoa?
wengi ni kwamba na kwangu mimi naona kama fans wanakuwa wengi kwa sababu kuna text ambazo pia napata kwenye simu, wengine wananifuata Instagram, wanani DM. So naona kwangu ni vizuri kuwa na viewers wengi kuliko chache. Chache ni kama bado kazi ya yani naona kama kazi bado kwangu mimi nikipata viewers ndogo kama kazi haijaenda vizuri,
Yeah. Yeah, inaonekana kama bado kazi watu hawajaielewa.
ya ipo chini.
Na hapo unakuwa unatafsiri vipi kwamba maybe njia nilizotumia kuipeleka kwa wananchi zilikuwa hazitoshelezi ama kile ambacho kimepelekea wananchi akistahili kwao ukipata viewers wachache?
Inategemea, unajua unaweza ukafanya ngoma nzuri na pia isiende kulingana na labda na wewe mwenyewe ulipo, labda uko serious kwenye game ya promotion pia.
Promotion ilikuwaje pia?
Unajua ni vitu ambavyo pia vinahitaji gharama ya kupromote nyimbo, sio kazi ndogo.
Amen. Vipo kabisa. Amen.
Yeah.
True that, true that.
Sasa kwenye muonekano ba mdogo, unajua tunaye pia TK pale.
Yeah. Muonekano wa nani sasa hapo?
Kwenye mionekano ya wasanii.
Da, okay.
Ukiangalia tu muonekano wa Stoneboy hapa, muonekano pia TK pale ukaweka pale jamani.
Stoneboy. Yeah.
Fasta fasta Frajezi atamchukua Stoneboy eh?
Kwani nitamchukua kwa engo ipi sasa hapo kwenye show?
Kwenye show labda, kwenye show utamchukua Stoneboy.
Kwa sababu yani kwamba yeye anaonekana kisanii, sio?
Kwenye muonekano kwamba dai bana huyu kweli akipanda kwenye stage pale akishika mic kweli watu wanajua kuna msanii pale juu.
Yeah. Wanasikia.
So muonekano kwenye usanii ama kwenye sanaa ina asilimia ngapi kwa mafanikio ya msanii?
Mi nadhani ina asilimia kubwa sana, inaweza ikawa 80, asilimia 80, kwa sababu kama ulivyosema kuna mtu mwingine hapendi nyimbo zako ila anapenda wewe mwenyewe ulivyo. Yaani aje tu kwenye show akuone tu, wala sio kwa ajili ya nyimbo sijui nini, hapana.
Amen. Akuona tu, yeah.
Yaani kukuona tu anafurahi.
Na iko watu ambao wana mpaka sasa hivi nishaingia na yeye kwenye tank sasa asset ya Main Stone. All right. Wako watu ambao wamewahi kuonyesha hizo hisia kwako. Kwa da mzee tunapenda tunavyoonekana mzee umejiajia hivi yani.
Ya wapo wengi kwa kweli.
Wako wengi eh?
Nimepata mtihani mengi sana hata nikiwa kazini.
Okay.
Ya.
Raia wanapenda muda mwingine wakuone tu.
Ukisema mitihani mingi unamaanisha nini?
Namaanisha unajua unapokuwa kazini, tuko kazini kwa mfano hapa. Mimi siwezi jua wewe unamfikiriaje huyu, umeona, ukiwa kama mwanamke. Umeona, labda unapenda anavyocheka tu, labda unapenda anavyoongea. Kwa hiyo hizo mitihani nimekutana nazo kazini.
Na kabisa asina ni kawaida. Asina tunakuonaga hata muda mwingine unapomwangalia gay boy unajua.
Kama naona hisia za mtu fulani kama angekuwa yeye. Yaani wewe unafuatwa na wanawake ndio unasema mitihani. Hapo mtu fulani kama namuona.
Ya ni mitihani ujue, usipotumia akili unaweza ukapotea.
Wow.
Hasa kwenye usanii, kwenye sanaa, usipoangalia unapotea kabisa.
Unajua ukimchukua hizo business ukamweka Stoneboy pale, watu kama Giant, kama kuna Lord Eyez huko, unaona? Yaani watu fulani hivyo ambao ukisema oya, si Three Kings, unajua nobody get out bro.
Na pia kwenye ndo imagine wewe ndo promoter, ndo umeandaa show, alafu una plani za kuwadhulumu.
I'm telling you. Pale kuna hapa kuna hizo, hapa kuna Lord Eyez, hapa kuna Stoneboy. Alafu ni hawa tu.
Wako wengi pia.
Nani mwingine hapa?
Jina lako ingi?
Ah bro. Levels. Ngoma inaitwa?
Sio level zao.
Sio levels zao bro.